Delegates wa county. Hapa kuna chairs wa counties. Chairs ambayo wametoka kaunti zingine. Naomba kwa heshima, delegates yule ako pale, simama tu ukiwa hapo, uonekane uko hapa ndani ya kanisa. Delegates simama. Uinue tu mkono hivi delegate. Panadol ndio chair wa youth chair katika kaunti mzima. Huyu kijana ndiye anasimamia. Secretary wa county, member wa county, Narok East, wale wengine Narok East, Narok South, Narok West, Transmara, katini wote. Iko mahali ya kwenda kuongea. Hapa ni kanisa. Na tupea kanisa heshima yake. Naomba kwa heshima, niko na aspirants ambayo wako hapa. Aspirants wako hapa. Hapana weka maji kwa tumbo. Simama tu uonekane. Simama tu, maana kanisa wameniomba nifanye introduction na nataka kuheshimu hii kanisa. Simama tu. Simameni Gen Z, wale ambao wamesimama wote simama, wale watu wa Sifuna. Haya, inua tu mkono yako ukisema. Haya, inua mkono ukisema jina yako. Haya, mwingine. Sauti juu tafadhali. Haya. Mheshimiwa Senator Gen Z ndio huyo.
Bwana wetu asifiwe.
Hebu pea huyo senator.
Vijana tuko kadi. Tuko kadi. Mimi ndio Simiren Mundet na mimi ndio napeleka Senator Ledama nyumbani asubuhi na mapema.
Asante.
Asubuhi na mapema. Si ni mbaya? Tupatane kwa ground huko. Thank you so much.
Bwana wetu asifiwe. Kwa majina naitwa Sorimpan Torome. Mimi ni aspirant wa Mosiro Ward.
Machakos, Ukambani tuko locked. Mko locked? Mko na kadi? Tumesema ni one one.
Haya, tuheshimu kanisa tafadhali.
God is good all the time. Kwa majina naitwa Frederick Oduoro Mondi, mimi ninapeleka Samuel Atandi nyumbani.
Hamjambo wote. Kwa majina ni Joseph Kagai, nasimama kiti cha MP pale Embakasi East.
Haya. Wacha hiyo mic, wacha hiyo mic, wacha kwanza. Naomba wacha mic kwanza. Tafadhali kwa heshima, hii ni kanisa. Nimesema sema jina peke yake na mahali umetoka. Please. Na ni watu wa Narok peke yake tafadhali. Watu wa Narok peke yake. Wale wengine nitawaintroduce. Watu wa Narok peke yake. Haya, watu wa Narok peke yake. Wageni nitawapea mahali. Haya. Lete hiyo mic. Haya. Hebu tulia. Hebu tulia. Nataka muone kijana ambaye anasimama hapa kwa sababu mnamjua. Ambassador Ole Kaputa. Nani ajui Ole Kaputa? Haya, wacha endelee.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu sio Laitoriani. Wageni wetu karibuni. Asante sana Reverend pamoja na viongozi wote. Mnajua mimi ni mtumishi, mimi ni mwimbi na nimekuja tu kukaribisha wageni wetu. Sikieni kabisa mko nyumbani. Hapa ni nyumbani na mimi sina mambo mengi. Mimi natoka Narok North. Mimi nafukuza mama ambaye anaitwa Mandaini ambaye alisema tumefika Singapore. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Ashoni.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Verasius Nemaya Nshuguru, kutoka hapa Narok East Constituency, Nairobi Keekonyokie Ward. Mimi ni mwania kiti cha Women Rep 2027. 2022 mlichagua Mama Safi, sasa mko na Mama Safi hapa, ako tayari kuwafanyia kazi, wamama wapate haki yao. Ule uongozi uko hapa Narok County. Tena mko kadi, mchukue kura.
Basi haya, asante. Nafikiri kwa heshima ya uongozi na heshima ya maa na heshima ya kupewa Mungu, ningeomba kwa heshima mnipee ruhusa niweze kumpea Douglas MC ambaye amechaguliwa katika Narok Town aweze kuja.
Kanisa, wachungaji wetu, waheshimiwa wetu walioko hapa, Sifuna huko rada, Babu Owino pamoja na Kibagendi, waheshimiwa wote, Mheshimiwa Gavana, wananchi wa Narok wote, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Asanteni sana. Basi kwa majina yangu naitwa Douglas Twala Masikonde, the MCA 001 for DCP in Narok Town. Nasema asante kanisa kwa mwaliko wenu na kwa kutukaribisha hapa. Nataka kuchukua hiyo nafasi vile vile kuambia waheshimiwa walioko hapa, the Linda Wananchi Brigade, kwamba karibuni sana Narok. Hebu tuwaambie karibuni kwa makofi na vigelegele. Asante. Sasa hapa mko nyumbani na mjisikie mko nyumbani. Matisho kule nje mingi, lakini hapa Narok kwa ile uchaguzi moja tulikuwa naye pale, hawa wananchi walizungumza, na kwa sababu hatutaki kuweka siasa hapa, kazi yangu kubwa ni kuhakikishia hapa mko nyumbani, mjihisi mko nyumbani, tutatembea na nyinyi pale kwa mji wangu, nitawakaribisha. Security iko tight na mambo itakuwa sambamba, si namna hiyo? Ile ya mwisho kanisa, ninaona kanisa yetu hapa, na unajua kawaida Masikonde akitembea kwa kanisa anatoanga sadaka. Hii joto iko hapa si ni mingi sana? Si ni mingi sana? Na hapa Narok tunasema wageni njoo, wenyeji wafanya nini? Sasa hii kanisa imetukaribisha vizuri hivi, si tuweke rubber stamp? Hii leo mtapona, hata kama mnaogopa siasa leo si mtapona. So kanisa, mimi nitapatia nyinyi shilingi 5,000 na najua waheshimiwa wengine watachangia. Tuache hapa tumeweka pan, si ndio? Ya mwisho nataka kuomba hivi. Pale Narok wananchi wangu wako salama na wananchi wangu ni watu wanapenda amani. Tunaomba idara za usalama, idara za usalama, idara za usalama, hakikisha mumeweka ulinzi sambamba pale mjini. Ile ni mji wa biashara. Sisi hatutaki mchezo na mambo ya tear gas. Weka usalama, weka usalama. Tukipata vurugu yoyote tutawakujia. Asanteni sana. Thank you.
Basi asante sana wote, na nimeshukuru sana kwa sababu huyo MCA kutoka Narok North na viongozi wengine walikuwa wanawasiliana na mimi kwa mambo yote. Nataka kusema hii, kanisa letu la CCI Ntulele, mimi nimesema kwa niaba ya viongozi wote Reverend Pastor, nimesema asante. Leo mumesimama kama jamii la Wamasai, mumesimama kama watu.